Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya AFNAANIA. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tupo na mwanafunzi wa AFNAANIA Sheikh Suleiman ambaye tulipata kuzungumza naye baadhi ya masuala mbalimbali kuhusiana na historia yake, lakini kuhusiana na maisha ya AFNAANIA kwa ujumla. Na leo tumepata nafasi ya kukutana na miongoni mwa wanafunzi wa AFNAANIA kwa upande wa banati. Huyu ni mkongwe kidogo wa kasida, na tutapata kufanya naye mazungumzo mawili matatu kuhusiana na historia yake, lakini pamoja na changamoto ambazo anakumbana nazo katika tathnia hii ya kasida. Mtayarishaji wa kipindi chako ni Jawaz Foril au Baina Baina. Nyuma kamera niko na RK1. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi.
Hatulingani kwa hali, cheo na nyadhifa pia asulie ana.
Leo tupo na UKHTY STUMAI, moja ya wasomaji wa zamani hivi kidogo, ambaye tuliwahi kumuona katika albamu kubwa sana ambayo ilifanya vizuri katika visiwa hivi vya Zanzibar, ambayo albamu ile ilikuwa ni ya wazazi wa maharusi, na tulipata kumuona mmoja wa wasomaji wakubwa sana hapa Zanzibar ambaye ni UKHTY DIDA. Leo hii tupo naye, tutapata kuzungumza naye baadhi ya masuala mawili matatu, lakini vile vile tupata kujua historia yake kwa ujumla. Karibu UKHTY STUMAI.
Asante.
Kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, kwema.
Kwema, habari za unakotoka?
Nzuri, sijui za kwako.
Njema. Kwa faida ya watazamaji tungeweza kufahamu jina lako.
Kwa majina anaitwa Stumai Ramadhani Omar, ni mwanafunzi kutoka AFNAANIA.
UKHTY STUMAI, leo tuna changamoto ya maswala ambayo tuliulizwa kuhusu wewe, na leo tutakuuliza ili uweze kutujibu kwa faida ya waliotuuliza.
Inshallah nipo tayari, karibu.
Haya, tukirudi nyuma, katika ile albamu ya wazazi wa maharusi, albamu ambayo ilifanya vizuri sana hapa Zanzibar, lakini ile albamu tulipata kukuona katika ile albamu na ilikuwa imeshirikisha Kadiria pamoja na Hidaya. Labda kwenye ile albamu wewe uliwakilisha Hidaya au uliwakilisha Kadiria?
Mimi sikuwakilisha Hidaya wala Kadiria.
Kwa nini ulionekana katika ile album na unasema ulikuwa hupo Hidaya wala Kadiria?
Mimi kweli nilishiriki katika ile album. Na albamu hiyo nilishiriki kaswida tatu ambayo ni Wazazi Twawasifia, Ziende kwa Upongezi, ni hizo tu mbili. Na nilishiriki na wenzangu kwenye hiyo album. Na wenzangu walishiriki kaswida iitwayo Muwe na Subira. Wanafunzi kama sikosei wanne, ila huyo mmoja hakusoma. Waliosoma hiyo kaswida ni wanafunzi wawili. Na sikuwa Kadiria wala Hidaya, mimi nilikuwa na chuo changu mwenyewe. Na chuo changu chenyewe pia kinaitwa Kadiria, ambayo hiyo Kadiria yenyewe inafahamika kutoka huko huko Kadiria Amani. Mimi nilishirikishwa hiyo kasida kupitia Amani, ambaye ni alinishirikisha ni Gedu, kama unamfahamu.
Labda hii Kadiria ambayo unasema kwamba ulisoma iko sehemu gani na inafanya hizi shughuli au mlikuja kuchukuliwa tu na kwenda kufanya hizi shughuli katika chuo kingine?
Hii Kadiria ipo Mndo, kuna sehemu moja inaitwa Mndo kama unaifahamu. Na sisi kwenye hii fani ya kaswida za mnanda tulikuwa hatupo, tunasoma ile watu wanaita domo kavu kama unaifahamu. Ila tu alitokea mtu kutoka huko Kadiria akaja mule chuoni, akaona vipaji vyetu, akaona hivi vipaji vipo vizuri, akatuchukua. Ndo ndipo tukaenda kushirikiana Kadiria na Hidaya kutoa ile albamu ya Wazazi wa Maharusi.
Labda UKHTY STUMAI, baada ya ile album kuweza kutoka na ulituambia kwamba nyinyi mlishirikishwa, lakini hatukukuona tena katika tathnia hii ya kasida, na Ambao ulishiriki nao akina UKHTY Dida bado walikuwa wanaendelea katika hii tasnia ya kasida. Kwa kipindi cha muda mrefu hivi hatukukuona. Lakini ulipokuja kuibuka uliibukia AFNAANIA. Labda muda wote huu ulipokuwa hupo ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwepo nyumbani, na kipindi nilichokuwepo nyumbani nilikuwepo kwenye kipindi cha masomo. Isitoshe mambo haya kwenye chuo chetu kwa kweli mwalimu wetu mkuu haya mambo hayataki. Ila baada ya muda mimi kwa kipindi kirefu nilichokaa nyumbani kimya, yale mazingira ya nyumbani nikahamia maeneo mengine. Nilipohamia maeneo mengine, hii fani kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa naipenda mwenyewe tangu zamani. Ushafahamu eh? Nikawa mwenyewe najishughulisha chini chini. Akitokea mtu ana harusi yake, bwana UKHTY STUMAI nataka unisomee kaswida fulani, mimi nina harusi yangu, ananitungia kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kutunga. Ananitungia kasida, ananiletea, naenda zangu kurekodi, naenda kumsomea hivyo yani. Baada ya pita pita zangu nyingi, mara shughulini huku mara huku mara huku, ndio ndipo nikaja kukutana na AFNAANIA. Nilipoanza kukutana na AFNAANIA, nikawapenda wale AFNAANIA, kachukua mawasiliano, tukawa tunaongea vizuri. Ila kipindi hicho AFNAANIA kulikuwa hakuna mabanati. Baada ya kipindi kifupi nilichokaa, zikaja fomu za kutafuta mabanati kuwepo pale AFNAANIA, na mimi ndipo nikachukua ile fomu, nikaelezea wazazi wangu, wakaipitia ile fomu wazazi wangu, wakaikubali ile fomu, na mimi nikajaza, wakajaza wazazi wangu, ukawepo makubaliano baina ya wazazi wangu na mwalimu mkuu kutoka AFNAANIA.
UKHTY STUMAI, umetuambia kwamba ulikuwa unafanya kazi chini chini, unachukua oda za watu. Labda uliwahi kufanya kazi hii na vikundi vingapi kabla ya kuingia AFNAANIA?
Kikundi nilichowahi kufanya nacho hii kazi ni kimoja tu ambacho kinaitwa Team Huda, kama unakijua.
Na hii Team Huda iko sehemu gani?
Ipo Mtopepo shule pale, ilikuwepo pale.
Walikuchukua hawa Team Huda kama mwanafunzi au na wao walikushirikisha kama walivyokushirikisha wewe?
Walinichukua kama mwanafunzi, na mimi jambo niliridhia kwa sababu nilikuwa nalipenda hili jambo, nikaamua na mimi niwe kama mwanafunzi.
UKHTY STUMAI, pale ulipojiunga AFNAANIA kuna baadhi ya wanafunzi mlikuwa nao lakini kwa bahati mbaya wameondoka. Je, ni mwanafunzi gani alipoondoka ilikuumiza sana?
Kiukweli watu waliondoka kweli, lakini kwa mwanafunzi zaidi aliyeondoka aliyeniumiza ndani ya moyo wangu ni UKHTY Amina, kwa sababu ya vile tulivyokuwa tunaishi wenyewe. Sote tulikuwa tunaishi vizuri, lakini si unajua kila shetani na mbuyu wake unaambia.
Labda UKHTY STUMAI, na wale ambao wapo sasa hivi, ni mwanafunzi gani ambaye hutamani hata kwa dakika moja kuweza kuondoka AFNAANIA?
Sitamani mwanafunzi yoyote yule kutoka AFNAANIA aondoke, ila nitaumia zaidi pale ambapo atakapoondoka UKHTY Nuwaira, kwa sababu tumetoka mbali sana.
UKHTY STUMAI, hapa Zanzibar kuna wasomaji wengi katika tasnia hii ya kasida ambao ni wazuri na wanafanya vizuri. Labda kiupande wako wewe ni msomaji gani ambaye ungefurahi baada ya kumuona kajisajili hapa AFNAANIA?
Kuna ukhti mmoja hivi anaitwa UKHTY Nahat, ambaye huyo ni mwanafunzi kutoka Zanzibar Kaswida. Yaani huyo mwanafunzi nampenda, nampenda tena nampenda sana kutoka moyoni mwangu.
Labda umevutiwa na nini kutoka kwake?
Uimbaji wake wa kaswida jinsi ulivyo unanifurahisha. Yaani napenda jinsi anavyoimba.
Hapa Zanzibar kuna vyuo na vikundi mbalimbali ambavyo wasomaji wao wa kasida inakuwa ni mmoja tu katika kikundi au chuo. Anapoondoka yule msomaji wa kasida, kwa sababu yeye hubeba kasida zote, inakuwa kile chuo kama kinayumba. Lakini iko tofauti na hapa AFNAANIA kwamba kuna wasomaji wengi na wasomaji wale mnakuwa mnapokezana kasida juu ya kasida. Labda hii wewe inakuathiri vipi? Na kwa sababu unawezekana ikatoka kasida ambayo ulitamani au ulipenda wewe kuifanya ile kasida, lakini akapo mwenzako, hii labda wewe inakuathiri vipi?
Hili jambo kwa kweli mimi haliniathiri kwa sababu nalipenda. Sisi ni binadamu.
Pengine ndo mimi AFNAANIA nipo peke yangu, naweza likatokezea tatizo wa kukava ile nafasi yangu atakuwa hayupo. Lakini tulivyokuwa wingi hivi, mmoja anapokuwa na tatizo, yule mwingine anaweza akakaa pale. Kwa hiyo ile kazi ili isipate kuharibika.
Malezi ya pale AFNAANIA hususan kwa upande wa mabanati, tunafahamu kwamba ni malezi ambayo ni makubwa mno. Labda kiupande wako wewe, malezi ya pale AFNAANIA unaridhika nayo au unakaa tu pale kwamba huna jinsi?
Malezi ya AFNAANIA kwa kweli mimi naridhika nayo, tena nafurahi nayo kwa sababu jinsi kiongozi wetu vile anavyotulea, anavyotufahamisha kwenye jambo hili fanyeni hivi, hivi tufanyeni hivi. Kiukweli napenda ndani ya moyo wangu na nafurahia sana. Na hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo inanipa furaha kama AFNAANIA.
Umesema kwamba malezi ya AFNAANIA unafurahia, labda katika upande wa familia na hii AFNAANIA, kuhusiana na masuala haya ya mashughuli, mnakwenda shughulini usiku na mnarudi muda mkubwa, je, familia yako haikwazani na AFNAANIA?
Hapana, hawakwazani kwa sababu malezi ya pale tunayolelewa kutoka AFNAANIA kwa upande wa mabanati, kwa upande wa wazazi, hilo jambo haliwakwazi kwa sababu katika shughuli za usiku lazima wanahakikisha tunaporudi watupeleke mpaka nyumbani, tena chini ya mlango, na hawaondoki mpaka ufunguliwe ule mlango. Tunaingia ndani, ndo ndipo na wao wanatafuta safari waende zao. Kwa kweli hilo jambo mimi yani nimeridhika nalo na wazazi wangu pia wameridhika nalo.
Kipindi chote ulichokuwa umekaa kimya, ulituambia ulikuwa unajishughulisha na masomo, lakini baadaye ukaamua kujiunga na AFNAANIA. Na AFNAANIA baada ya kujiunga ulionekana ukifanya vizuri zaidi kuliko kule ulikoanzia. Na baada ya kujiunga AFNAANIA, labda kuna kikundi chochote au chuo chochote ambacho kimekufuata kutaka kukusajili?
Kikundi ama vikundi, tuseme vikundi vipo vilinifata na vikaniomba nisajili, lakini sikuwa tayari kwa sababu nilikuwa nishajiunga AFNAANIA. Kwa hiyo jibu lilopatikana hapo kuwa sipo tayari.
Labda unaweza kututajia?
Hilo litabaki kuwa moyoni mwangu. Siwezi.
Labda UKHTY STUMAI, tumezungumza mambo mengi kuhusiana na historia yako, lakini vile vile kuhusiana na maisha yako kwa ujumla, wapi ulipoanzia lakini hapa ulipofikia. Labda kwa kumalizia, nini watarajia washabiki wako na wana AFNAANIA kwa ujumla?
Watarajie mambo mazuri kutoka kwangu hata kwa wenzangu pia, kwa sababu tuna vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, wasiwe na haraka, kwa sababu unaambiwa jambo zuri halihitaji haraka. Ukae kwa kutulia ndio ndipo upate kitu kizuri. Kwa hiyo wakae kwa kutulia na waahidi tutatulia vitu vizuri mbalimbali.
Asante sana UKHTY STUMAI kwa kuweza kuwa naye muda wote huo. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya AFNAANIA, muda wote tulikuwa tuko na UKHTY STUMAI ambaye tulizungumza baadhi ya masuala mawili matatu kuhusiana na changamoto pamoja na historia yake kwa ujumla. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama yenye button nyekundu na kulike, pia na kucomment na kuuliza swali nani unamtaka katika kipindi kijacho, lakini kuweka swali lako nasi tutakujibu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Aljawz Foril au Baina Baina, nyuma kamera niko na RK1. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hatulingani.